Nahum ile sura ya kwanza mstari wa 9 na wa 11. Biblia inasema mnawaza nini juu ya Bwana? Kuna kiulizo pale kama unaona kwenye Biblia yako. Nasema yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Mnawaza nini juu ya Bwana? Nahum sura ya kwanza ule mstari wa 9 na wa 11. Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha. Sasa ukienda kwenye sasa na kipengele cha leo cha wazo ambapo tutakaa hapo, Biblia inasema mnawaza nini? Sasa lengo langu la kutaka uone kwenye kipengele hicho, swali ninalojiuliza mimi, kwa nini Mungu anatuma nabii akawaambie mnawaza nini juu ya Bwana? Kama mwalimu, inawezekana umewahi soma hiyo mistari mara nyingi, lakini ninachotaka kukuonyesha, nataka kukitafakari pamoja na wewe na kuchambua ndani, kwa nini Mungu atoke mbinguni na jeshi lake na ukuu wake, anashuka kwa nabii afu anamwambia waulize watu wanawaza nini juu ya Bwana. Wakati mwingine unaweza ukaona ni kitu cha kawaida tu, lakini ningejaribu kusema na wewe kwa lugha nyingine tena ya kiduniani, labda inaweza kuwa ngumu ya mbinguni, maana kuna wengine ukuu wa Mungu hawaujui. Rais anatoka ikulu anakuja kwenye nyumba ya mtu mmoja, alafu anasema kawaulize watu mnawaza nini juu ya rais, juu ya kiongozi wenu. Sasa malaika wenyewe tu peke yake wanatisha. Sasa Mungu anashuka ili ajalete neno moja tu, mnawaza nini juu ya Bwana? Katika nafasi ya Mungu ndani ya mtu kuna kitu kinaitwa wazo au mawazo. Wazo lazima ufahamu na ujifunze kutofautisha. Wazo na nia ni mambo mawili tofauti, sio kachanganya. Maana kuna watu ile shauku wanasema ni nia, na nia wanasema ni shauku, na wengine nia wanasema ni wazo, na wazo wanasema ni nia. Kuna utofauti sana. Wazo, mnawaza nini juu Bwana? Lengo lake sio kutaka awakumbushe wawaze juu ya Bwana. Lengo lake anataka kuwatambulisha juu ya nafasi ya wazo ambayo inahusiana na Mungu. Nafasi ya wazo katika sehemu ya Mungu kupata nafasi ya mtu au sehemu ndani ya mtu ili Mungu apate nafasi, kuna kitu kinaitwa wazo. Wazo, wazo, wazo. Kwa jinsi ya kawaida huonekana cha kawaida sana, lakini kina nafasi kubwa sana ndani ya mtu. Na ndiyo maana ukienda kibiblia utashangaa kidogo. Sielewi kama kuna msomaji wa Biblia wa haraka haraka. Warumi 1:18 28, tuone. 1:28 nasema. Inatosha. Mstari moja tu. Mungu alipotafuta nafasi kwenye fahamu zao, Akagundua hayupo kwenye fahamu zao. Nini kilichotokea? Akawaacha wafanye waliotaka kufanya. Sasa rudi kwenye kitabu chetu kule. Kwenye Naumu anasemaje? Anasema mnawaza nini juu ya Bwana? Hayo mnayaona yatakomeshwa. Aha. Kumbe kabla hatujapata wazo juu ya Bwana, wazo linalolingana na Bwana, wazo la Mungu ndani yetu, wazo linalompa nafasi Mungu, Mungu hawezi kukomesha hayo watu walio nayo. Kwa sababu haleluya, haleluya, haleluya. Kwenye kile kitabu cha Naumu anasema mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atayakomesha kabisa mateso haya. Mateso haya. Kumbe watu hawana mateso. Anasema hayatainuka mara ya pili. Kumbe ni magumu sana, wamechoka nayo. Kwa maana wangawa kama miiba iliyotana. Kumbe watu wana maadui walioshona kila upande. Unaelewa eh? Unaelewa eh? Pale chini anaeleza sema watateketea kama mabua. Kumbe hawa watu wana maadui. Nataka kuona kama ulianza mimi hili somo nilikwambia, Mungu anapopata nafasi kwa mtu atatembea kwa namna ya kujitambulisha kupitia kwa mtu. Unakumbuka eh? Kwa hiyo ukienda kwa namna hii, kwa jinsi ya wazo kwamba kumbe kuna mambo Mungu anatafuta kwanza wazo ndani ya mtu kabla hajafanya. Kwa kama kuna wazo ndani ya mtu la Mungu, huyu mtu hawezi Mungu kufanya lolote. Sio kwamba haoni, sio kwamba hajui, sio kwamba hajui kama unaumia, anajua. Lakini anachotafuta ni wazo. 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 Ukienda kwenye Biblia yako utaona kwenye ameelezea upande mwingine. Kwenye ile Wakorintho wa kwanza sura ya 2 ule mstari wa ngapi? Ule mstari kuanzia wa 5, wa 6, wa 6 na wa 7. Lakini pia na kile kitabu cha haraka haraka utanisomea kile cha ambacho kinaeleza nia ya Bwana wa Filipi 2 ule mstari wa 5 na wa 7 pia. Maana hivyo vitabu vyote vinaelekeza vitu vinavyokaribia kufanana. Soma wa Filipi. Nimetaja vingi sana. 2 mstari wa 5 na wa 7. Anasema tubebe nia iliyokuwa ndani ya Kristo. Sasa naanza kujiuliza, kwa nini nia? Kwa nini? Kwa sababu wakati Mungu anakuja kutazama nafasi ya kukaa katika imani ndani yako. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wazo lako linakuwa sterling ya nia iliyoko ndani yako. Inajielewa? Unaweza ukawa na imani na Yesu akakaa ndani yako, na Yesu akaishia kuponya ugali, kulinda hiyo familia. Yesu anaweza akakaa ndani yako na asifanye chochote, akawa ndani yako, amekaa ametulia ndani yako. Ukitenda dhambi anaondoka. Ukijitakasa sana, watu wanajitakasa, anajitakasa, anajitakasa, kisha maliza kujitakasa, Yesu inside, ndani, ndani, huko nakuhitaji. Yesu anasema sawa, nipo. Na wewe Roma hivyo nje anasema sawa, nipo. Watapika pamoja, wataishia kutembea pamoja. Basi imetoka hii. Angalia, wakati Mungu anataka afanye cha kwake, hawezi kufanya, anahitaji kukutumia wewe ili afanye cha kwake. Unanielewa? Anahitaji wewe uwe mleta habari na mtoa habari, mleta taarifa na mtoa taarifa.
Unasimama kwenye nafasi ya upatanishi. Yaani kutoa habari za Mungu ndani yako aliyoko ndani yako kwa watu wengine, na kuleta habari za watu wengine kwa Mungu wako aliye ndani yako. Sinaeleweka? Na ndio maana nasema haya mateso, haya mateso, haya mateso, haya mateso. Kuwa na nguvu ni jambo jingine. Kuwa na imani ni jambo jingine. Inafanya nini? Ina kazi gani? Imani pasipo matendo? Anaweza mtu akawa na imani lakini akawa amekufa. Anaweza akawa ana imani lakini amekufa kiimani. Hajatenda dhambi, hajatenda dhambi. Ni mtakatifu kabisa. Haleluya. Huyu ni mtu wa pili. Achi yule anayejitakasa, Yesu anakuja kikaa ndani. Anasema Yesu pumzika humu ndani. Tulia kabisa. Tulia. Mimi sijaja kutulia duniani. Sijaja kutulia. Sema tulia, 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 tulia. Na ndio maana ukiona kwa namna ya kibiblia nataka kuniambia kwamba kama mtu anaweza akakaa na nguvu za Mungu, kama hajapata wazo la Mungu ndani yake, nguvu za Mungu za kosa cha kufanya. Anaweza akawa na Yesu ndani, lakini asikubali kushika pamoja na Yesu, na Yesu akajikung'ata ndani akawa yatima. Sema anakuwaje yatima? Sasa kama ameacha ukiwa na inakuwaje? Eti mpendo wangu, unaweza kufika kwenye nyumba ya mtu alafu kaingia ndani na furaha zako, alafu akuacha hapo hapo sebuleni, anasema nitakukuta jioni. Umeiona staili ambayo utakaa hapo? Au yatima? Unashangaa ghafla umekaa umejikunja, umejikunja, ukiangalia kule hakuna mtu, nyumba inakutazama. Yaani unakuta ghafla, ghafla. Ndio maana wengine wanashangaa miguu na njia, anaona bora tembea yake tu. Kama ndani yako Yesu atakaa, hatafanya kwa sababu amekaa ndani yako. Haleluya. Atafanya kwa sababu ndani yako kuna wazo la Mungu ndani la kufanya. Kuna wazo la nini? La Mungu. Yako mawazo ya kwako. Yako mawazo ya kwako ambayo umeyatengeneza kwa namna kibinadamu au kipepo, wewe unafahamu. Maana kuna shauku zingine ni za kipepo tunazo, hauwezi kuziona, lakini zikiinuka ndani inakuwa kasheshe. Zipo shauku ni za kipepo kabisa. Unasema nina wazo, nileta tulione wazo lako. Unakuta ni shetani kabisa. Najiuliza, umetoa wapi hili wazo? Nani aliyekudanganya? Utasikia ni shetani. Mtu anaposema wazo lako ni baya, ndipo naanza kumkumbuka shetani. Ila akikusifia wazo lako unaweza ukalipokea ukasema ni zuri, hata kama ni shetani amekwambia. Sio ndivyo bustanini kulivyokuwa. Alipokula tunda akampa na mwenzake akala, akaja baba yao akauliza, imekuwaje? Mbona mnasema mko uchi? Akasema, nani aliyewaambia mko uchi? Mmekula tunda? Akasema hapana. Mwingine anasema ni sasa mtu anayesema ni fulani, maana yake yeye anakataa jana. Anasema ni nyoka, ni nyoka, ni nyoka. Anasema ni nani? Ni nyoka. Nani aliyekuambia uko uchi? Unasikia? Ulipata wapi wazo la kutambua kwamba uko uchi? Maana wazo na ufahamu huwa vinakaa pamoja. Ni vitu ambavyo viko ndani ya moyo wa mtu na vinatengenezwa ndani ya moyo wa mtu. Wazo linampa mtu nafasi ya kutenganisha kati ya nyeusi na ya njano na ya kijani. Na wazo hilo hilo na ufahamu ndani unathibitisha kwamba hii hakika ni kijani, hii hakika ni nyeupe, hii hakika ni nyeusi. Haleluya. Haleluya. Sasa nyinyi Kiswahili chenu sijui na nyinyi Kiswahili chenu mnasema na mawazo sana. Yale mnayosema mawazo kibibilia ni matatizo, sio mawazo.
Manake umechanganyikiwa, umeshindwa kuelewa unachotaka kukielewa. Sasa unasemaje ni mawazo? Mawazo ni sehemu ya mjadala unaoeleweka na unaofahamika. Sasa ndio maana huwezi kuwaza alafu ukaumwa. Huwezi kuwaza ukachanganyikiwa. Na ndio maana Mungu alipoweka nafasi ya kuwaza ndani hakuweka ili watu wachanganyikiwe. Kwa nini wanachanganyikiwa, wanaugua, wanapata magonjwa na moyo na mengine na mengine? Ni kwa sababu ndani yao kuna upungufu, hawatumii hichi chombo sawa sawa na Mungu anavyotaka. Haleluya. Swala la Mungu la wazo lipo kwa ajili ya kukuhakikisha na kukuthibitishia jambo la kimungu na jambo la kimungu kwenye maisha yako, jambo linalohusu Mungu mbinguni na jambo linalohusu maisha yako la kimungu. Haleluya. Haleluya. Kwa unafika mahali ukisema nina mawazo, semaga nimechanganyikiwa, useme nina mawazo, sema nimechanganyikiwa. Wakiuliza tukufunga, sema ninifungeni tu vizuri. Hayo mnaita mawazo, watu wanatembeaga kwa barabarani waoni. Sio ndivyo wapendwa wangu? Wanaongeaga peke yao, wanafikiri wanaongea na watu. Mawazo hayo mnaweza ni kuchanganyikiwa. Kwa Mungu hajawaiumba kitu kwa mtu ili kimtese. Kitu gani niambieni? Kitu gani ambacho Mungu alikiumba kwa mtu ili kimtese kwenye viungo vya mtu? Ni kipi? Kwa nini kuna mateso? Matumizi ya hicho kiungo ni kinyume na Mungu. Sawa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nijaribu namna hii. Sielewi kama nitazama sana, lakini Mungu akusaidie kuelewa. Na ndio maana ni rahisi mtu akasema niko kwenye mawazo. Lakini ukimuuliza hilo wazo unaloliwaza unalinganisha na nini? Una majibu gani? Anasema sina majibu. Kesho anasema sina majibu, kichwa kinaniuma. Sasa kama kichwa kinakuuma, kwa nini kichwa kinauma? Kuna mahusiano gani? Unaweza ukawa na nia na ndani yako kichwa kikauma kwa sababu wakati unafikiria umekosa, alipatikani kile unachokitaka. Haleluya. Lakini sio wazo. Wazo alikutoi kwenye nafasi ya uzima wako. Wazo alikutoi kwenye nafasi ya utendakazi wa moyo wako. Na ndio maana wazo linapokaa ndani ya mtu linajipa nafasi lenyewe. Kumbuka nilikwambia inakupa nafasi hii ya njano, hii nyeusi, hii blue. Lakini swala la kutokukubaliana na matokeo hilo ni lingine. Maana kuna mtu anaweza kaiona hii ni nyeusi kabisa, afu kaanza kusema ni nyeupe. Oh. Wakina sitaki kushindwa. Nisije nikaibika. Wapo na wenyewe. Ukishaona wazo limesema hii ni nyeusi, kubaliana ni nyeusi, angalia namna kama utaivunja vunja, utaipaka rangi ni wewe, lakini hiyo nini ni nyeusi. Shughulikia kama nini nyeusi. Tuko pamoja eh? Kama ni tatizo, usiseme hakuna tatizo, sema ni tatizo ili uanze kutatua tatizo. Ukisema hakuna tatizo wakati kuna tatizo, mkanganyiko ulioko ndani yako, mabishano yaliyoko ndani yako ndiyo yatakayokuharibu. Ile shauku ya kung'ang'ana kupaka rangi kwenye nyeusi nyeusi, kila rangi utaopaka kwenye nyeusi itabaki kuwa nyeusi tu. Kachukue rangi zote, iwe za bluu, za kijani, zote changanya kwenye nyeusi, inabaki rangi hii hii nyeusi. Kajaribu kufanya hivyo, alafu utagundua. Lakini ukichukua rangi zingine, ukichanganya rangi zingine, inatokea rangi nyingine, inatokea rangi nyingine, inatokea rangi nyingine. Lakini nyeusi peke yake ukiichanganya inabaki. Ukiweka nyeupe na nyeupe inakuwa nyeusi. Haleluya. Haleluya. Wazo, sema wazo. Sema wazo. Na ndio maana anasema atakomesha mateso haya. Maanake wana mateso lakini hawana wazo la Mungu. Sasa ngoja nijaribu namna hii kidogo kidogo hivyo. Twende kwa teti hivyo hivyo. Kuna mawazo nimekwambia aina hizi tatu. Aina ngapi? Na kila wazo linatengenezwa na mtu. Aina ya maisha ya mtu yanaweza kuitengeneza wazo. Aina ya maisha, lifestyle, aina ya maisha.
ya mtu yanaweza kutengeneza wazo. Lakini pia aina ya elimu ambayo mtu yuko tayari kuipokea, elimu anayoipokea, anayoila, inaweza kutengeneza aina ya wazo. Lakini katika wazo iko aina tatu. Kuna aina tatu ya wazo. Kuna aina tatu ya wazo. Kuna wazo la kipepo, wazo la kipepo, wazo la kipepo ambalo ndani yake linaweza likawa linatokana na aina ya maisha na mazingira ya kipepo. Mazingira na maisha ya kipepo yanaweza kumfanya mtu awe na wazo la kipepo. Ha? Biblia inasema mtu anaona ndani yake ndivyo alivyo, eh? Anavyoona ndani yake ndivyo alivyo. Kwenye kile kitabu cha Marko ile sura ya 7 mstari ule wa kuanzia ule wa 17 hadi 22. Andika mwenyewe huko, utasoma baadaye. Marko 7 mstari wa 17 hadi wa 22, hasa ule mstari wa 19 na 22 penda amegusia sana. Kinachomtoka mtu kinatoka ndani ya moyo mbaya. Anaposema yanatoka mawazo mabaya, maana yake matokeo ya wazo lililoko ndani. Kuna wazo ambalo ni baya liko ndani ya mtu. Haleluya. Kwa litaanza kuzalisha kitu kibaya. Angalia. Na ndio maana ukienda upande wa shetani, kile unachosema wewe ni kibaya, wao wanasema ni chema. Tunaelewana eh? Anaposema anatafuta sadaka inayouma, anatafuta mtu ambaye ni wa karibu yake. Na anaona ni sawa, anafarijika kwa sababu ametoa sadaka mtu wa karibu yake. Ha? Wakati wewe huku unasema hapana, haiwezekani, haiwezekani, huyu mtu sio kitu. Kule ni sawa. Wazo linatengeneza kile kitu, hata kama ni nyeusi, ni nyeusi kwetu, lakini sio kwao. Kwao ni nyeupe. Unanielewa? Na ndio maana utasema mtumishi, unataka kusema kitu gani? Nenda kaangalie siku zote ulipotaka kutenda dhambi ulikaa gizani, maana ulikuwa unajua ndio sehemu yako nzuri. Lakini leo hii ulipookoka, kile unapotaka kuomba unataka kuwasha taa. Nimeeleweka eh? Wakati ule ukikaa kwenye giza unajiona ndio uko nuru kweli kweli. Ukikaa unakuta mtu amekaa gizani ndiye anajiona ndio mahali pazuri pa kustarehe. Ukienda kwenye disco hizo za saizi, nashangaa hata wakio nao wameanza kuweka mambo ya disco ya giza giza. Sielewi. Sielewi nao wamekuwa gizani. Mimi sijui. Sisi tumetokea kwenye dhambi tuelekea kwenye dhambi, mimi sijui. Lakini wanaweka vile disco light, wanaweka nyeusi, blue. Lengo lake ni kwamba hata kama wako uchi wasionekane viungo vyao, hata kama wanafanya uzinzi wasionekane wanachokifanya mle ndani. Na ndio maana wanasema nguo za disco, siku hizi mnaita nguo za kulalia, bikini eh? Anatoka huko amevaa tight, amevaa na kidude chake hicho amekifunika kifuani, huyo yuko. Kwa hiyo hajali, kwa sababu kule hakuna mwanga, hakuna atakayemtazama kwa usahihi. Naeleweka? Kwa hata kama amekuja kama amelipuliwa na bomu wala hana shida, kwa sababu hakuna atakayemuona. Ni gizani. Hallelujah. Hallelujah. Ni mambo yapo. Sasa nataka unielewe sasa. Ndio maana leo unajiuliza mbona ni kipindi cha nyuma ulikuwa unapenda kukaa gizani, mambo yako kufanyia gizani. Lakini sasa hizi kile unachotaka kufanya, taa kwa unataka washa taa. Unataka nini unawasha taa? Kwa nini unawasha taa? Kwa nini usifanye kama ulivyokuwa unafanya zamani gizani? Sasa naogopa. Unaogopa nini? Mbona mwanzo ulikuwa uogope? Ninachotaka kuonyesha ni vice versa. Lifestyle inatengeneza wazo na kukihalalisha kitu, hata kama ni cha njano kitaonekana ni cheupe kabisa. Na ndio maana najiuliza, huyu mtu ametoka nyumbani kwake, amefika wanaogaga njia panda humo. Unakuta amefika njia panda yuko kuoga. Unajiuliza swali, hata kama huyo Mungu wao amemtuma, kwa nini sasa ametena gizani? Kwa nini asiende mchana wakati jua kali? Aende pale na dishi lake aoge kama ni la kuoga. Haleluya. Haleluya. Kwa nini Shetani anatenda kazi katika giza. Lile tunaliona ni giza, ndani yao ni nuru, sio giza, ni nuru. Na ndio maana ukienda kwenye nyumba za washirikina unajikuta ghafla kule ndani hata taa, hata kama anaweka haweki taa, ana hela ni kweli, lakini haweki taa. Kuna vyumba vingine utafikiri unaingia kuzimu, unajiuliza nini shida, kwamba hakuna umeme. Umeme anao, ana kila kitu, lakini unashangaa ndani ameweka vitu vya giza giza. Unajiuliza swali, kuna shida gani? Ile unaliona ni giza ni giza kwako, kwake ni nuru. Tafsiri inaanzia wapi? Kwenye wazo. Lifestyle, aina ya maisha inatengeneza wazo. Nitakuuliza swali lingine, jiulize mwenyewe. Nani aliyepitia kwenye misitu ya matambiko akaiona ilivyo? Ni misitu yenye giza, eh? Yaani hata kama ni mchana wanaenda, ukiingia mle ndani ni giza. Sio nafasi ya kwenda kuomba huko. Ni giza kabisa. Mle ndani ni giza, na ni mchana jua linawaka, lakini kule ndani kumeshona, ni giza. Unasikia msitu wa matambiko, msitu wa giza, msitu wa shetani. Kanisa la shetani liko hapa. Ukimwambia nataka unihudumie, anasema sawa, anakupeleka kwenye chumba chake cha giza. Si nipeleke kwenye chumba cha mwanga? Haleluya. Haleluya. Umeanza kupata picha? Umeanza kupata picha? Na ndio maana kuna vitu vingine ambavyo unaviona wewe ni vibaya, haimaanishi kwa shetani anayoona ni vibaya. Wazo linaonekana ni kitu kizuri kabisa kabisa kabisa. Mtu mmoja wakati wanahojiana kwenye habari za hawa wanaoandika wajenzi huru, wanaita Freemason, eh? Wajenzi huru, kwamba sasa kama watu wamefika mwishoni, maana wanaposti kwenye mitandao kwamba kama kwa nini sasa mnatoa kafara watu? Sasa wako wengi, hatuna kazi nao. Hatuna kazi nao. Kwa anapokutazama namna hii anaona kama mbuzi tu, kwamba kama ni ng'ombe tu imelima, imechoka, imefika mahali ipo choka, basi nini kinachotakiwa kufanyika ni kuchinjwa tu. Si hata wazee wetu ndicho walichokuwa wanafanya, eh? Iliyochoka ndio inayochinjwa. Kuku ambaye hawezi kutaga ndio anachinjwa, si ndio hivyo? Na ndio maana ukijiuliza wachawi kwa wachawi wana, unajiuliza swali ni nini? Nenda kaangalia mtazamo wako. Sura ya kwao sio sura ya kwako. Na ndio maana nakwambia maisha yanaweza katengeneza wazo ndani yako, na unakuta automatically tu unachokichukia mwenzako anakichekelea. Sio kwa sababu ni kizuri kwako wewe unakichukia kwa sababu unakiona ni kibaya kwa namna ya wazo wako unapokitazama, lakini yeye anapokitazama anafikiria nipate wapi, nipate wapi, nipate wapi, nipate wapi. Haleluya. Umefikiria juu ya mlevi amekunywa pombe, anapoenda kukojoa manyasi yanakauka. Maienda asema anazo kwa walevi. Hata ardhi yenyewe imekuwa ya kijivu, imeungua. Alafu unajiuliza huko tumboni kama nyasi inaungua, unajiuliza huko tumboni ilikopita huko. Haleluya. Ukiwaambia nataka kukupa chai ya moto wanasemaje? Unataka kuniua? Kwa nini nataka kuwa? Si nataka nikupe chai, chakula. Ambia hapa. Kwa hata kama ni ugali lazima upewe kwanza. Hata kama ni chakula lazima kipewe kwanza. Unajiuliza nini? Kule ndani vishaungua vitu. Nenda kaangalia ndani yake, naona ni sawa tu. Wazo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na muda wangu nakimbia kweli kweli. Nakimbia kweli kweli, kweli kweli, kweli kweli. Na ndio maana nasema kwenye naam kwamba japokuwa maadui wametatana, unajua kutatana, wameshikamana, wamekufunga, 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 wamekufunga. Shida haiko kwenye kufunga. Shida sio kwamba Mungu amesafiri ndani yako, na ndio maana unaweza ukateseka na magonjwa na matatizo kila mbalimbali, na Yesu ukawa naye vizuri kabisa, ukawa naye Yesu, na unapitia matatizo ya ajabu ambayo hata wapagani wanasema mwe huyu mtu Mungu amsaidie. Soma yeye vizuri kuanzia mstari wa 9 hadi wa 11. Wameshikamana hivi, maadui wameishika kabisa, wamefunga nywele na kope na kila kitu. Kile unachokigusa unasikia kinauma kabisa, kile unachokigusa unasikia kabisa, utafikiri shetani yuko hapo hapo.
Umeipata? Tena. Ndio. Aha. Wao hawajui kwamba anaweza kukomesha kabisa. Hawana wazo la Mungu ndani yake linaloweza kusema Mungu anaweza kukomesha. Endelea mbele. Wana michongoma, wameumiza, wametatana, wameshona kama miiba. Tende. Inatosha. Ile kunywesha inamaanisha kwamba maadui wanavyowatesa ni kama mtu anayekunywa maji. Ile miiba manake ndani yao anawaumiza na damu zinatoka, kuna maumivu makali. Kwa namna wanavyotesa ni sawasawa na mtu anavyokunywa maji. Ukienda kwenye kitabu kile cha Maombolezo ile sura ya 2 na ya 3, utakuta namna ambavyo anasema wanatafuta chakula kwa kuhatarisha maisha yao. Yani anauza mtoto wake, yani wanafika kilabuni, mtu na watoto wa kiume watatu na mwingine na watoto wa kike wanne. Wanasema niletee glasi moja ya pombe. Afu anachukua, ambia wewe nenda. Kwa glasi moja ya pombe iliuzwa kwa thamani ya mtoto mmoja. Kisha kule utakutana navyo hivi. Kwa kinywa amemaliza, anasema nataka ya pili, nataka ya pili. Anaposema nipe hela, anasema wewe nenda, nenda, nenda. Mwe mnasoma vizuri Biblia. Kwa mtu anafanya uharibifu na anaona ni sawa. Kwa anaposema anabeba hela, anaenda kukamata watoto, yani anasomba watoto, anaenda nao, amewabeba, anaenda nao kilabuni. Kwa kama atakunywa lita 10, manake kila lita moja ni mtoto mmoja, atakuwa na gao. Ambaye ana hela atachukua chenje, atampa jiwe kama ni la fedha au ni nini. Lakini ambaye anajua kabisa anachukua mtoto anampa. Kwa kila glasi ilikuwa ni mtoto mmoja. Lakini nenda kaangalie. Wazo linasema ni sawa. Kwa nini hata wazazi hawezi kutazama? Anasema wanakunywa. Kwa nini Mungu anasema wametatana? Na anasema hayo mnayoona inawezekana, manake ndani yao kuna wazo halipo, halipo, halipo. Lipo wazo la Mungu na wazo la kipepo. Ngoja nije kwenye wazo la kibinadamu. Nitasogea baadaye kwenye wazo la Mungu kama muda utanitosha vizuri. Wazo la kibinadamu ni wazo gani? Wazo la kibinadamu ni wazo ambalo ndani yake linatazama mambo machache. Mambo machache. Warumi ile sura ya 8, ule mstari wa 5 na wa 7. Ndio. Wale waufuatao mwili hufikiri mambo ya mwili. Tuendelee. Nia ya mwili ni mauti. Nia ya roho ni uzima na amani. Nia ya mwili ni mauti. Inatosha. Nia ya mwili ni mauti. Neno ile nia maana yake msukumo. Nia ni msukumo uliotoka ndani ya wazo, uliosema hii ni nyeupe, uliosema hii ni nyeupe. Kwa hiyo anapofuata anasema ni nyeupe, ni nyeupe, ni nyeupe, ni nyeupe. Haleluya. Kuna mtu namwacha? Tuko sambamba? Kwa mwili unapoanza kufikiria, hautafsiri vitu kutokana na muonekano wake. Mwili unatafsiri vitu sawasawa na maumivu yake. Mwili unatafsiri sawasawa na maumivu. Hata kama ni chema, kikishaanza kuonekana kuna mahali kama panabana, pana umauma, inaanza kusema ni kibaya, ni kibaya. Ndio maana ukiangalia watu wengi sana, kuna mawazo mema yamekuja, wanataka yaje yawe mteremko kama maji. Yakija kwa maumivu kidogo, sema, huyu sio Mungu, huyu sio Yesu, Yesu mwenye amani sio yeye. Nani aliyekwambia Yesu sio katika amani, pia katika maumivu? Na ndio maana sio kila kitu chema kinaweza kukusababishia usalama tu. Kila kitu chema kinaweza kukutengeneza pain, maumivu. Na ndio maana Wakati mwingine ukiangalia watu wengi sana, vile vitu wanavyovipenda sana, anasema ni vizuri, kila mtu nimepata kizuri. Baada ya muda mchache kinapozidi anasema ni kibaya, ni kibaya, ni kibaya. Mtu anakimbilia kwenye madaraka, anasema madaraka ni mazuri, anahonga, anafanya kila kitu. Akishafika pale anasema mwewe madaraka haya ni mabaya, mwewe nani wa kunipokea? Ulienda kufanya nini? Mbona mwanzo ulisema ni mazuri? Najiuliza swali, ni yeye au amebadilishwa? Kuna watu wanasema nataka biashara, akipata biashara ni sawa, lakini mtaji unapokuwa mkubwa anasema mateso, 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 mateso biashara. Yaani mwe mateso. Nani aliyekwambia ni mateso? Umepata wapi wazo la mateso? Mbona ukulipata mwanzo? Haleluya. Nia, wazo la kimwili linatafsiri mambo sawa sawa na hisia, sawa sawa na maumivu. Sasa na maumivu. Na ndio maana kitu chochote ambacho kinaonekana kama kina uzito fulani kinaweza kama kikamuumiza kidogo, utakuta anajivuta nyuma, anaanza kurudi nyuma. Hata kwenye swala la wokovu ni hivyo hivyo, wapendwa wangu. Anaweza katoka mtu moto akajitahidi, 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 akajitahidi. Na sisi wachungaji tunaanza kukuhimiza inawezekana, unaona kabisa inawezekana. Ukasonga, ukasonga, unafika mahali ukihesabu milima uliyopita na tumaumivu tudogo dogo tulitokutana nato, unatukusanya pamoja, sema hey, kumbe maumivu ni mengi niliyopitia. Alafu unapiga hesabu mbele kwamba nikitena nikipita baada ya miaka fulani nitapata sawa baraka, lakini maumivu yatakuwa kiasi gani? Ghafla anasema kiasi, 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 kiasi. Wale unaosikia wanasema tuombe tu na kiasi, wale ni viwete, kuna mahali walichemka. Nilikuwa najiuliza kaswali hivi, kale kamsema kwamba ukitaka kujua baskeli lazima umie, sijui nani aliyekianzisha. Sasa linganisha kuumia na baskeli, kwa maumivu yanamsababisha mtu awe makini. Umeelewa eh? Haleluya, haleluya. Na ndio maana kuna wakati watu wanaenda kama kinyonga, anaenda akifika mahali unakuta mtu amekwama kama glade, amezama, ameanza kuzama chini kama anazama kwenye matope. Unajiuliza mbona huyu mtu alikuwa vizuri, hakuna vita yoyote, anazamia nini? Anachozama nini? Shida iko moja tu, amehisi maumivu, amehisi, hajayaona. Warokole wengi wanarudi nyuma, wanahisi maumivu. Utasikia nikitoa zote sitakuwa sina hela. Nani alikwambia? Wazo la kusema hutakuwa na hela, nani amekwambia? Unajua nikivumilia kumtafuta Mungu, unajua nitakorofishana na watu. Hilo wazo umelipata wapi? Haleluya. Haleluya. Ndiko. Wazazi wengi wakati wanawalea watoto wanawalea kuwalinda na mabaya. Umesikia sasa? Yeye anapofikia namlinda na mabaya, namlinda na pitukia. Kama saizi ndo amewafuata na watoto ni wajinga. Yaani wamezaliwa watoto ambao ana miaka 23, ana yule mwenye miaka 5, wanafanana tu. Wanafanana. Wanafanana. Unasema nini mtumishi anataka? Wanapowalinda watoto, wanapowalinda sana, ndipo ambapo wanawaumiza sana. Mtoto hawezi, yale maumivu anayakosa eh? Haleluya. Kuna kitu anakipoteza ndani yake. Kwa nini anakipoteza? Kwa sababu anapotengeneza uhuru, kuna mahali ataumia mwenyewe na atarudi mwenyewe. Lakini ukisema wewe acha, wewe acha, wewe acha, kuna mahali atasubiri useme acha. Kwa ana miaka 20 nafanya ninavyotaka, nasubiri mama aseme acha. Wako ndani wanalalaga. Haleluya. Wakina sina ajira wanalala ndani. Angalia ninachotaka kusema na wewe. Kuna kitu, ule uhuru. Ndio maana Yesu anasema anataka muwe na uhuru. Ule uhuru anataka kule ndani. Kuna mahali ukijikwaa urudi, eh?
Anajua uhuru ule amekuachilia ili ujikwae. Ukijikwaa ukumbuke kurudi. Kama mtoto hataenda kumia, hataweza kujua wapi pazuri wapi pabaya. Sinaeleweka eh? Na ndio maana ukienda kwenye wazo la namna ya kibinadamu, watoto wametengenezwa kwa namna ya ulinzi. Baada ya ule ulinzi kukaa ndani yao, kuna kitu kimezaliwa. Kile kinachozaliwa kuhakikisha namna akae mahali asiguswe, asitikiswe. Akifika mahali afanye anachotaka, yuko tayari kuwaumia wengine, lakini awe comfortable, kuwa huru kabisa. Wazo. Wazo. Hataki kufikiri. Hataki kutafuta nyeusi na nyeupe. Ukimwambia kuhusu maisha, hatafuti ya rangi ya blue na ya njano. Anasema zote ni sawa. Hii nayo ni kazi, kwani sio kazi? Mama nayo ni kazi, baba nayo ni kazi. Unamuuliza ni kazi gani hii? Angalia, wazo ndani hana. Hawezi kutengeneza nyeupe na nyeusi. Haleluya. Ametengenezwa kwa jinsi ya kimwili, lakini hofu ilikuwa nini? Kuwalinda ili wasizurike. Yeye mwenyewe anapoinuka anafika mahali hajawahi zurika, kwa hiyo hajui kuzurika kukoje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nafasi ya wazo la mtu, ile hofu iliyopo inatengeneza nafasi ya wazo la mtu. Na ndio maana watu wengi sana wanaenda kama kinyonga kwenye mambo yao ya muhimu kwa sababu wanaogopa kuumia. Unanielewa eh? Haleluya. Kwa wazo litatengenezwa na wewe. Na ndio maana kuna mahali pengine utaumia kwa sababu wewe unafikiria hakuna kuumia. Lakini ukifikiria kwamba kuna kuumia lakini hakuna shida, kuna mahali hautaumia. Nisikilize vizuri. Mtu anayekimbia huku amuoni adui na mtu anayekimbia huku amemwona adui ni watu wawili tofauti. Tunaelewana eh? Ambaye anajua yuko adui ana uwezo kujua ni wapi akimbilie, lakini ambaye hajui kama yupo adui ila anakimbia anaona kama kuna adui tu. Nini kinatokea? Kinachokuja kutokea, atakimbia aliko adui. Na ndio maana watu wengi sana wanajikuta wako mikononi mwa shetani. Atakimbia, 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 ghafla anakuja kutoa yuko mikononi mwa shetani. Ataluka, ataluka, luka, ataluka, luka, ghafla yuko mikononi mwa shetani. Anajiuliza, mimi nimefanya dhambi gani kubwa? Nenda kaangalia step za kukimbia kwako. Angalia. Ngoja nikurudishe namna hii. Haleluya. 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 Nisikilize. Wazo lililotokana na watu halitaweza kuona usalama ndani ya nje na watu. Tuko pamoja? Haya. Wazo hili linatengeneza mtu aone mtu kuwa kinga yake. Anatengeneza wazo. Kwa anaweza kajichomeka katikati ya watu hata kama ni wabaya, anasema kuna siku ataniumiza lakini kuna siku atanilinda. Sio kwamba amekimbilia pale kwa ajili ya kujilinda, kwa ajili ya kukaa nao kuwasaidia. Amejichomeka ili umlinde watu. Siku hizi anaita connection. Ni Mkristo mzuri, ana makahaba, ana watu wa kila namna kwenye simu yake, ana walevi, wachawi wa kila namna, ndiye anachati nao, ndiye anaofanya nao biashara. Sio dhambi, lakini wakati mwingine lazima utazame vizuri. Hivi tunapiga story na mlevi, tutakuwa tunazungumza nini? Tutakuwa tunasema Yesu anaokoa, au tutakuwa tunazungumza kwamba leo umekunywa pombe ngapi? Mlevi maneno matatu ni pombe, sio hivyo? Mzinzi maneno matatu ni uzinzi. Unajiuliza huu ulemavu ameutoa wapi? Wazo alilonalo. Nisikilize, hata siku moja. Na ndio maana kuna watu ambao ndani yao wanaweza kaona watumishi wa Mungu kabisa kama huyu ni mtumishi wa Mungu, lakini atapomfuata hatamfuata kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, lakini atamfuata kama mtu ambaye anamtumikia Mungu. Hivi nimeeleweka? Atatumainia kimwili, hata mtumainia Mungu ali ndani ya mtumishi. Nimeeleweka eh? Kumtazama Baraka ni kitu kingine na kumtazama Mungu aliye ndani ya Baraka ni kitu kingine. Mungu anamleta Baraka kwa watu ili watu wamtazame Mungu aliye ndani ya Baraka. Sasa unakuta watu wanaenda wengi, wanaweza kuja wengi, lakini nenda kaangalia Baraka kwa jinsi hiyo, unajiuliza wametoa wapi? Wazo walilo nalo, lile wazo la kibinadamu ndani bado lipo, linawatesa, ni ulemavu huko ndani. Kwa akija namna hii, anaanza kutazama kwa namna hii, anaanza kutaka huruma za kibinadamu kwa jinsi hiyo, wakati Mungu anataka huruma za Mungu ndani. Haleluya. Paulo anasema waliwapokea kama wale wa Efeso, waliwapokea kama watu, kama malaika. Walipowatazama namna hii, wakaanza kwanza kuangalia kitu tofauti ndani yao. Waefeso na waliwapokea kwa kipekee sana. Unasema nini? Haleluya. Ngoja namna hii. Wazo la kibinadamu litakupa msukumo wa kibinadamu. Sawa? Sasa msukumo wa kibinadamu kiroho hauwezi kukusaidia. Lakini msukumo wa kiroho utakusaidia. Msukumo wa kiroho utakusaidia. Lakini msukumo wa kibinadamu utakuharibu sana. Na ndio maana kuna wakati mwingine utatafuta ulinzi wa namna ya kibinadamu. Na ndio maana hata kama mtumishi ataomba ulinzi kwa ajili yako, lakini ndani yako unataka upokee ulinzi wa namna ya kibinadamu, lakini sio kimungu. Kumbuka lile wazo linazalisha kitu cha kibinadamu ndani. Tunaelewana? Kwa unakuta ndani kuna msukumo wa kibinadamu. Anaweza Mungu akafanya kitu usichokielewa kupitia huyo mtumishi, na ghafla, kwa sababu kwenye maisha ya kibinadamu ya kawaida hujawahi kiona hicho kitu, unasema amekosea. Nini? Tafsiri ya lile jambo umelitafsiri kutoka kwenye msukumo wa kibinadamu, wala sio Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia Wakorintho wa kwanza ile sura ya 2 ule mstari wa 14. Quick. Haraka. Wakorintho wa kwanza sura ya 2, Wakorintho wa kwanza sura ya 2 ule mstari wa 14. Unasemaje? Wakorintho wa kwanza. Mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho Mtakatifu aliyetoka kwa Mungu. Ile R kubwa inamaanisha Roho Mtakatifu. Tena mbele. Aha. Amen. Kwa nini anashindwa kufahamu? Kwa nini hawezi kuipokea? Kwa nini ni upuuzi? Wazo lililoko ndani limejikitika la kibinadamu. Lile wazo la kibinadamu haliwezi kukusaidia kutafsiri mambo ya Mungu. Haliwezi. Kwa sababu litakupa msukumo wa kibinadamu kwenye mambo ya Mungu. Utajikwaa lazima, utafeli lazima, utaona Mungu hayuko ni kweli, kwa sababu lile wazo linakusukuma kibinadamu wala sio cha Mungu. Na leo unaweza ukajifika mahali unataka kumchunguze sana Baraka badala ya kumchunguza Mungu aliyoko ndani ya Baraka. Haleluya. Uje kavue samaki, afu anza kumchunguza samaki, mpasue na kuangalia magamba na kila kitu. Afu ghafla unafika mahali unasema no, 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 hafai kuliwa wewe. Ukienda kule ndani kuna minyoo imo. Sio ndivyo kina mama eh? Kuna wadudu wengine wako mle ndani wako hai kabisa. Kwa unafika mahali unashangaa ghafla. Unashindwa kuvuka. Unasema kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu msukumo, wakati Mungu anakuja kwako, wewe unataka uone kwa jinsi ya kibinadamu. Mungu amekuja kwa jinsi ya tofauti kabisa. Kwa nini huwezi kumuona? Huwezi kumuelewa? Kwa nini? Tafsiri inapotea. Ile nyeupe unataka haje mtu wa kutisha. Ndio maana ukisema mtumishi, mimi nashangaa watu wakija wanasema tulifikiri mtumishi mkubwa kama nyumba. Ni wewe ulifikiria. Ni mawazo yako tu kutokana na ulemavu wa kibinadamu. Lakini Mungu hatafuti watu jinsi hiyo. Nenda kamtafute Daudi, kamtafute Yusufu, kamtafute Yakobo aliyekuwa mdogo, katafute, kaangalia wa watu walikuwa wanafananaje, ndipo utaanza kuelewa kwa nini Mungu alifika mahali hapo. Kuna kitu alikuwa anataka kutoa wazo la kibinadamu. Na ndio maana mnapenda kutunisha misuli ya kimwili, mnajifanya mna matusi, mna nguvu, mnajua kuzila, mnajua mna hasira, sijui nini, vyovyote vile ambavyo mnafanya hayo mambo, mnapoteza muda wenu. Kwa nini? Wazo lenu la kibinadamu linawatesa. Baba aliporudi amenuna, Na ukaweka tabia kwamba ukinuna unajionyesha na wewe ni mkuu. Sikiliza, unapoteza muda wako bure. Wazo. Ngoja nirudie namna hii. Ulinzi wako utatafuta wa kibinadamu. Sawa eh? Mtazamo wako ni wa kibinadamu. Ngoja nisogee kidogo. Na imani yako ya kibinadamu. Anasemaje? Mambo ya Mungu wa Roho Mtakatifu yanakuwa kama upuuzi. Kinachosemwa cha Mungu utakiona kama sio cha kweli. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako lile wazo linasema nyeupe ni nyeusi na nyeusi ni nyeupe. Akisema ngoja nikuombe, unasema mbona hajanitikisa sana, hajanikanyaga kanyaga. Ameomba hata jasho haijatoka. Hivi kweli itapona? Sikiliza, wewe umezoea kulima shambani. Sasa maombi sio kulima. Haleluya. Ni mambo ya rohoni. Na ndio maana lile wazo kule ndani likikaa kwa namna hii lina matokeo yake. Nenda kaangalia msukumo ulio nao. Nitajuaje nina wazo la kipepo? Angalia msukumo na mambo nayo yatenda. Kariojo kakikinuka kidogo, angalia mambo nayo yatenda. Kasira kakinuka, angalia unayoyafanya. Kwa sababu kuna watu wakipata hasira anakuwa mpole, mstaarabu mpaka unapenda. Unajiuliza huyu mtu kwamba kuna yuko sawa au anaumwa. Ndani ya hasira anajisikia kuwa mstaarabu, asimuuzi mtu yote, asimkasirishe mtu yote, anatafuta kanamna fulani hivi. Kuna mtu akikasirika anataka uwe watu wote. Sasa hii inatoka wapi? Yohana 8 mstari wa 40 na 44 anasema shetani alikuwa muuaji toka mwanzo. Yohana 8 mstari wa 40 na 44 alikuwa muuaji toka mwanzo. Hakupenda kweli. Nenda kaangalie. Ukitaka unielewe, hasira na nia ya kibinadamu inapingana na neno la Mungu. Sawa? Na ndio maana kila ukiwa na hasira Biblia unaweka pembeni. Ukiwa na hasira maombi unaweka pembeni. Ukiwa na hasira ya Mungu maombi yapande. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili umeielewa, niende ya tatu, maana hapo tukikaa kutoka kasi siku nzima. Niende ya tatu. Yaani siliziki mpaka nipige, mpaka nikamwambie wewe ni mbaya. Wakina mpaka nilipize kisasi. Bwana amesema ni kisasi cha Bwana. Ukiwa kwenye maombi, ukiwa nyumbani, ukiwa mtaani, mpaka nipige, mpaka niseme. Mpendwa. Angalia. Wakati adhabu ya kimwili ikitengenezwa kutoka kwenye shauku iliyotoka kwenye wazo la kibinadamu. Tuko pamoja? Mungu ananyamaza. Angalia kwenye kile tumesoma kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya kwanza mstari wa 28. Alipoona kwenye ndani ya mawazo yao, ndani ya ufahamu wao, ndani ya ufahamu wao hakupo kumcha Mungu. Haleluya. Akawaacha wafanye wanayoyataka. Kumbe Mungu alitaka ndani yao ile wazo, ile nafasi akae ndani, aone kuna mtu, aanze kuona kwenye ufahamu yuko Mungu. Kwa hiyo huyu Mungu anaanza kushughulika na matatizo ambayo mtu anafanya hata kwa bahati mbaya. Soma wewe. Rudia tena mstari. Fungua kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 28. Haina ya kwako. Twende hapo Rosemary mkubwa. Warumi sura ya kwanza ule mstari wa 28. Wamekataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Mungu akawaacha wafuate akili zao zisizofaa. Wakafanya mambo ambayo hawataki kufanya, wakafanya mambo yasiyopasa. Tuko pamoja eh? Kwa ukiona huko ndani wakina mpaka niseme, mpaka niseme nisikia kilia kabisa, ndipo nijue kabisa ameonyeka. Sikiliza mpendwa wangu, napoteza muda wako. Na ndio maana nia ya Mungu inapoingia, wazo la Mungu linapoingia ndani, nia ya Mungu inaingia. Wazo la Mungu linapoingia ndani, nia ya Mungu inaingia ndani. Wazo la Mungu linapoingia ndani yako, nia ya Mungu inaingia ndani yako. Haiwezekani nia ya Mungu ikae ndani yako kama wazo la Mungu alipo ndani yako. Haleluya. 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 Wazo linaondoa kawaida za kipepo la Mungu. Wazo la Mungu linaondoa kawaida za kibinadamu. Nikisema kawaida ni pamoja na mawazo mengine. Kwa wazo la Mungu likisimama ndani ya mtu linapingana na mawazo mengine yote. Linataka lisimame peke yake. Sio kwamba Mungu amesema ndio inaitwa ile inaitwa neno la Mungu au sauti ya Mungu. Nazungumzia habari ya wazo la Mungu ndani ya mtu. Haleluya. Wazo, wazo, wazo. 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 Angalia kwenye kitabu kile cha Mithali, Mithali 6 mstari wa 16 na 18. Mithali sura ya 6 mstari wa 16 na 18. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana. Viko saba vilivyochukiza kwake. Macho yenye kiburi, mlimi unaosema maneno ya uongo, mikono inayomwaga damu isiyo na hatia. Mstari wa 17. Moyo unaowaza mawazo mabaya. Haleluya. Kwa nini amesema moyo? Kwa sababu moyo unawaza sawasawa na tabia na mazingira na elimu. Haleluya. Kuna vitu ambavyo tulifundishwa tukajua ndio viko hivyo, lakini baada ya kuambia hapa wazazi nao walikuwa wanatudanganya. Sasa unafanyaje? Unasema kwani nilikuwa nakudanganya? Kwa sababu kuna maisha yalikuwa ya kwake na namna alivyokalilishwa ni tofauti na maisha ulionayo wewe. Sawa? Ufahamu wa kwako na wa kwake ni tofauti. Inawezekana alikuwa sawa kwenye wazo la kwake na maisha yake, lakini tunakuta sio kwako. Na ndio maana ukisema wazo lililopo ndani ya moyo linalo wazo baya, anasema ni chukizo kwa Mungu. Ngoja nijaribu namna hii. Kila wakati wazo likikaa ndani ya mtu, la kibinadamu, la kipepo, haijalishi tumekulia kwenye familia tofauti, eh? Na wakati mwingine unaweza ukasema huyu mtu amestarabika, ameokoka, amepona, lakini akikasirika utajua, akiwa na furaha sana utajua. Utajua tu kwamba hapa bado kuna changes zimebaki za shetani. Akifika mahali kabisa pakauma sana, utamsikia vizuri. Utasikia akisema. Utasikia akisema. Utasikia akijidhihirisha yeye ni nani. Mnafikiri habari ya kuokoka peke yake, ngoja mjue na upande pili wa kwako. Sasa wewe umeokoka, limetoka wapi hili? Ambia kwani wakole ndio nako huku tupo. Na ndio maana hiki kitu unapofika mahali linapotokea tatizo kubwa kwenye familia, tatizo kubwa la kikazi, unakuta kule ndani kuna kitu kimeinuka cha tabia ya mwanzo kabisa. Hivi unanielewa? Alafu najiuliza kimetoka wapi? Kilikuwepo mpendwa. Kilikuwepo. Ndio maana kimeinuka. Kama kisingekuwepo kisingeinuka. Ukiona mtu amefika mahali, akifika mahali pagumu sana, ameanza kugombana na watu, anawakasirikia watu, kilikuwepo. Anasema ni chukizo kwa Bwana. Kwa kila mtu mwenye wazo la namna hii, ujue ni chukizo la Bwana. Ngoja nisogee, nisogee mbele, nisogee mbele, nisogee mbele, nisogee mbele. Mungu, naenda kumalizia kipengele cha mwisho. Mungu ana uwezo wa kutenda kazi na mtu kwa njia ya wazo. Mungu ana uwezo wa kutenda kazi na mtu kwa njia ya wazo. Mungu ana uwezo wa kutenda kazi na mtu kwa njia ya wazo. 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 Kule mbele andika au wazo, au andika pale chini wazo. Wazo inampa Mungu kujidhihirisha kupitia mwili wako. Wazo la Mungu ndani yako linampa nafasi Mungu kujidhihirisha kwako. Kujidhihirisha. Inampa nafasi ya kujidhihirisha. Kwa Mungu anatafuta wazo. Anatafuta wazo. Kwa kila wazo, kila anapopaa anatafuta wazo. Anatafuta wazo. Anatafuta wazo. Danieli 2, Danieli 2, Danieli 2:29, mstari mmoja tu. Anatafuta wazo. 29. Ndio. Inatosha. Huyu ni mfalme ambaye alipokaa kwenye ufalme wake, na kwa sababu yuko kwenye nafasi ile, akaanza kujiuliza misimu na mihula itakayofuata kwenye nafasi ya ufalme. Haleluya. Akaanza kufikiria habari ya kiti cha enzi cha kwake. Akaanza kufikiria namna watawala wengine wanatawalaje. Akaanza kufikiria, je, kuna mtawala mwingine atafuata? Akaanza kuitafakari kazi ya ufalme na ukuu wake. Ghafla Mungu akamletea ndoto kwa njia ya sanamu. Si tunaelewa ile sanamu eh? Tunaifahamu eh? Ile kichwa na cha dhahabu, fedha, shaba, chuma na udongo chini. Sasa utaanza kuona Biblia inasemaje? Mungu alienda kulifuata wazo la mfalme, akaanza kujifunua kwenye lile wazo la Mungu, na akaanza kujijulisha kwamba yeye ni mfalme wa wafalme. Maana baadaye lilitokea jiwe kubwa lililosaga kila kitu, haikuonekana dhahabu wala fedha wala udongo wala chuma. Tuko pamoja? Mungu anamwambia mfalme, pamoja unawaza yote, lakini nipo mimi mfalme wa wafalme. Kuna falme zitainuka mbele yako, lakini nitazikanyaga vipande vipande, nitazisaga tiki tiki. Maana jiwe liliinuka kwa jinsi kubwa isikuweza kusemekana, lisilotengenezwa kwa namna ya kibinadamu, likaisaga ile sanamu yote. Umeelewa kitu ninachosema hapa? Wazo. Nitaka uone wazo la mfalme limpa nafasi ya Mungu kujitambulisha, limpa nafasi ya Mungu kuonyesha ukuu wake. Wazo la Mungu ndani ya mfalme. Pamoja? Tuko pamoja? Aha. Sasa utaanza kuelewa. Kumbe mtu anaweza kabisa kawa na wazo la kipepo na shetani akapata nafasi ya kumtumia mtu, na nguvu za kipepo zikaambatana na mtu. Maana kuna mtu anasema kila siku nakosea, kila siku nakosea. Nenda kaangalia kukosea kwako, kwa sababu zipo nguvu za kipepo zinazokukosesha. Na kwa nini zinakukosesha? Wazo la kipepo ndani yako halijawahi kuisha. Na ndio maana jiangalie unavyowaza. Haleluya. Haleluya. Nisikilize tena. Lile wazo la Mungu litasababisha udhihirisho wa Mungu ndani yako. Mahali ulipotatana umefungwa na miba na watu wenye maadui ya kila namna, nenda kaangalia. Hata kama Mungu yuko ndani yako anataka kujifunua, ukikosa wazo la Mungu ndani yako, Mungu hawezi kujifunua namna ya kutoka kwenye magumu yako. Haleluya. Unaweza ukawa na nguvu, unaweza ukawa na neema kila namna, lakini nenda kaangalie ndani yako wazo. Kuna mtu anasema hapana haiwezekani, hapana haiwezekani. Hiyo wazo la hapana haiwezekani umezoea kwa shetani na wanadamu. Hilo wazo ndio sababu ya Mungu hawezi kutenda ndani yako. Yupo ndani yako. Haleluya. Yupo lakini hawezi kutenda. Yupo lakini hawezi kufanya. Haleluya. Mkatere.
Mahali usianze kutafuta kwa nini, kwa nini, nenda kazame ndani. Yaani pamoja Mungu yuko na mimi namna hii, kwa nini Mungu hawezi kupigana na maadui walionikumbatia kila mahali, wanaonichoma wenye miba, wanaonitesa kila namna? Sio kwamba hawezi, yupo, ni kweli, lakini nenda kaangalie kilichoko ndani yako, kaangalie lile wazo lililoko ndani, maana Mungu anatafuta lile wazo lililo ndani. Lakini Mungu hawezi kujifunua nje, lazima aanze kujifunua ndani yako kwanza. Kwa sababu ufunuo wa nje wa Mungu unaweza ukaweza kusababisha kitu kingine. Ufunuo. Wakati Mungu akileta nyoka, akigeuza fimbo ya Musa kuwa nyoka, aliye wa kwanza kukimbia sio wa Misri, alikuwa ni Musa kukimbia mbele za Bwana. Mungu lengo lake alitaka ampe mtumishi wake kitu cha kumsaidia kwenye vita yake ya kiroho. Lakini huyu mtumishi alikuwa ndio wa kwanza kukimbia mbele za Bwana. Haleluya. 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 Kuna mambo Mungu anaweza kaachilia ndani yako, lakini wa kwanza kukimbia utakuwa wewe. Ndio maana, rudi Musa, we Musa usi. Njoo, njoo mwanangu. Asema pana nyoka. Pana nyoka. Ambia hapana, rudi wewe mpendwa, mpendwa, rudi mwanangu. Ambia sasa Mungu na nyoka tena, ambia njoo, njoo, njoo. Anakuja anatetemeka. Arudi nyuma kule kashika mkia. Unafikiri kama alikimbia ilikuwa rahisi kurudi? Malaika alikuwa na kazi ya ziada ya kumbembeleza. Haleluya. Kuna wakati Mungu anafanya vitu ambavyo viko zaidi ya akili zetu. Ukitazama unasema shetani, shetani. Sio shetani, ni Mungu. Na ndio maana hata Wamisri walipoona nyoka wakasema yes, ameingia kwenye 18 zetu, tunaweza kugeuza nyoka kuwa, tunageuza fimbo kuwa nyoka. Ni jambo la kawaida kwetu. Ngoja na sisi, si umesema kugeuza fimbo kuwa nyoka, si ngoja tulete, ngoja tulete. Tulete na sisi kwetu. Akatupa chini, akatupa chini, akatupa chini, yeye akatupa ya kwake. Nenda kilichotokea. Za Misri zote zililiwa, zilikuwa chakula. Ngoja, ngoja. Kuna wakati Mungu anakupa nafasi kufanya kitu, watu wanapotazama wanasema kinafanana kama cha shetani. Ukitazama namna hiyo unaweza kuona namna hiyo. Ni kama kinataka kufanana lakini hakifanani. Lakini kinaonekana cha Mungu sio cha Mungu. Hakieleweki. Nenda kaangalie, Mungu kuna kitu cha shetani anakitafuta kukiangamiza. Na maana makini sana kusikiza Mungu kikoma. Haleluya. Haleluya. Ila msiende kuanga tu. Msikakumbuka hirizi za baba zenu. Maana mkawi. Akili zenu ziko pande mmoja tu. Haleluya. Msikie nichosema. Kumbe mimi kwenye wazo langu nikishaona nguvu za Mungu ni kitu cheupe, sio cheusi, maana yake Mungu atakuwa huru kuleta nguvu zake ndani yangu. Haijalishi naomba maombi ya nguvu za Mungu ndani yangu, lakini kama ninaona ni kitu cheusi, Mungu ataleta nguvu zake ndani yangu. Hivi naeleweka eh? Kwa yale matendo makuu ya Mungu yataenda sawasawa na wazo lililoko ndani ya mtumishi wake la kimungu. Sio kwamba Mungu atampa ufahamu. Ndio maana nipe ufahamu Mungu. Sawa, atakupaje ufahamu? Ukitaka ufahamu rudi kwenye darasa. Watu wenyewe ni wavivu kusoma Biblia, ni wavivu, mnachoka kufundishwa. Kwa hiyo ni ngumu sana kupata ufahamu, maana ufahamu unakuja kwa kufundishwa. Haleluya. Unakuja kwa neno. Biblia unasoma kwa manati. Ukitaka ufahamu atakurudisha huko. Mungu hawezi kurudisha ufahamu kama unavyotaka wewe. Atataka kurudisha kwenye neno huko. Atataka upite huko uweze kujua hiki ni cheusi, hiki nyeupe kama Biblia inavyosema. Na ndio maana Mungu anapokuja kwa watu, watu wengi wanamkataa Mungu. Wanasema kwa nini? Kwa sababu ndani yao wanachokiomba na ndani ya mawazo ni vitu viwili. Anasema anakuhitaji Mungu, lakini ndani yake anaona hakuna nafasi ya Mungu. Anasema nakuhitaji Mungu, lakini ndani yake kuna kitu hana mahali ambapo anakubali kwamba ni kweli kipo, ni kweli kinaweza kukaa, ni kweli ni cha kwangu, ni kweli kinanistahili mimi. Haleluya. Simama. Simama mpendwa wangu. Kwa Kweli kwa kweli. Wakina Godi baba yuko kuhubiri kote. Simama, simama, simama. Simama. Mimi sijui ndani yako wewe, sijui ndani yako wewe una wazo gani. Mimi sijui. Haleluya. Mimi sifahamu ndani yako una wazo lipi. Una wazo lipi ndani yako? Mimi sijui. Ila wewe unajua, eti mpendo wangu. Unajua. Ukiwaga na kasiri unayoyafanyaga unayajua. Mimi nakuaga niko huko. Wewe uko nyumbani unajua ukiwa na hasira. Ukiwa na hasira. Mkienda kwenye sherehe, mkishafurahia sherehe mnayoyafanyaga sasa. Mnayajua wenyewe. Mimi siendagi, mimi nakaga. Mimi hata mkangu anajua ikifika saa 2 hakuna kutoka nje. Yeye mwenyewe haruhusiwi kwa saa 2 nje. Usiku wa manane saa 9, hey, saa 8. Hey, hey, hey. Hallelujah. Unasikia ninachosema? Nataka ndani yako uanze kuona kile kilichoko ndani yako. Kama neno linavyosema. Kuna wakati mtu anaweza sikuonyesha, ila wewe unakiona sawa sawa na maandiko yanavyosema. Kwamba kuna mahali hapa nina mapungufu. Usiseme najua mimi ni mtakatifu, lakini ndani yako una wazo la kishetani. Kila unapokuwa umefika mahali unatoa ushauri wa kipepo, iwe kwenye familia unasema kuna njia za mkato zipo. Sikiliza, ile wazo la kipepo kule ndani limejengwa, na usipolibomoa Mungu hawezi kujitukuza kwako. Kuna mambo Mungu hatenda ndani yako. Funika macho yako. Yes. Kuna wakati Mungu anataka umtafakari kwamba mikono yangu anaweza kaitumia kama yeye ni Mungu, hata kama mimi ni mdogo kiasi gani au ni mkubwa kiasi gani, siwezi kumfikia Mungu. Kuna kitu ndani nataka ukione. Na kitu ndani nataka ule msukumo wa ndani ambao hautokani kwa sababu mimi nakuhimiza, ambao mwenyewe unaona kabisa kuna mahali una pengo, umetatana, wapo maadui ambao hawatoki, hawatoki, unajaribu kuomba hawatoki, ila ndani yako kuna namna ambao ulifika mahali kusema hawa hawatatoka kwenye maisha yangu. Kuna namna kwenye wazo lako kule ndani ulisema hawa ni maisha yangu, ugonjwa huu ni wa kwangu, hili tatizo ni la kwangu, hawa maadui ni wa kwangu, hawa nitakufa nao. Kama msema namna ile wazo lilipokaa maadui hawatatoka. Inua kinywa chako, nenda kaombe. Kamwambie Mungu ndani yako. Mungu anaweza kufanya kama wewe unatamani afanye. Kama uko tayari afanye, hawezi kufanya. Ndio. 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 Gombana na wazo la kipepo lililoko ndani yako. Gombana na wazo lile la kibinadamu lililoko ndani yako. Haijalishi ulilisi kwa wazazi. Haijalishi. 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 Zipo kanuni waliachilia wazazi ndani yetu, na sisi tukaona ndio maisha, lakini kule ndani kumbe ni shetani aliweka kule ndani wazo. Lilikuwa ni wazo la shetani. Tunatembea, shetani yuko nyuma yetu, tunashangaa tuache, kumbe kuna kitu kiko ndani kule. Maana anatazama wazo anatekeleza, anatazama wazo anaachilia nguvu, anatazama wazo anaachilia uharibifu ndani yako. Upo uharibifu kwa jina la Yesu unapita ndani yako, kantaribusha kwa damu ya Yesu kila mawazo ya kipepo ndani yao, kila mawazo, kila mawazo ya kibinadamu, kila mawazo yanayoinuka kinyume, kila mawazo yanayosimama kinyume na kazi ya Mungu, kila mawazo yanayosimama kinyume na mafanikio, kila mawazo ndani yao, lile wazo lililopikwa na shetani, lile wazo lililotengenezwa na shetani ndani yake, kwa jina la Yesu, moto upite uteketeze, na haribu kwa moto, nalipua kwa moto, nalipua kwa moto, nalipua kwa moto. Wazo, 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 yale mawazo, ule msukumo ulioko ndani, ule msukumo unaopingana na mambo ya Mungu. Unaona mambo ya Mungu kama sio kweli, kama sio kitu halisi, nasambaratisha kwa moto, nasambaratisha kwa jina la Yesu, nasambaratisha kwa moto, nasambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ulipuke ndani yako, uko ndani ya moyo. Oh, moyo, moyo, operation ipite mpaka kwenye moyo, operation ipite ndani yako, operation ipite, ipite operation, ipite operation, ipite operation, ipite operation, ipite operation, ipite operation, ipite operation ndani yako, ndani yako, ndani yako, ndani yako, ndani yako, ndani, operation ipite. Kantaribusia mandiribusi.
Rikokuria mandarabasi. Yes, yes. Vunja vunja hiyo nia, vunja vunja hilo wazo, vunja vunja hicho kilicho ndani ya moyo wako kinachosababisha mambo ya Mungu yasionekane kama ya kweli. Biblia inasema, oh, vita yetu juu ya kila kinachoinua cha Mungu, kila wazo, kila nia, kila shauko, kila wazo lililosimama ndani linalomtukuza shetani, linalotumia ndani nazalisha mawazo ya kipepo, linaloleta mitandao ya kipepo, linalosababisha maneno ya kipepo yaje ndani yako, yaone kama ni vitu vilivyo vya kawaida wakati sio vya kawaida. Kandarabusha manderebusha, moto upite ulipue, moto upite ulipue, moto upite ulipue, moto upite ulipue, moto upite upasue, moto ulipue, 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 ulipue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vipasuke, vipasuke, vipasuke kila mawazo, kila nia, kila mawazo, kila msukumo wa kipepo, wa kibinadamu unaopingana na ukuu wa Mungu, unaopingana na la Mungu, unaopingana na utakatifu, unaopingana na huduma yako, unaopingana nasema huduma yako sio kweli, haipo na kusaulisha, kwa jina la Yesu upasuke. Kantaribush. Omba, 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 omba. Maana kuna mafanikio Mungu ameweka kwa ajili yako. Anapotaka kukupa hakuna pinzani ndani, hakuna wazo la kupokea, hakuna wazo la utakatifu, hakuna wazo la Mungu ndani yako. Yako mawazo mabaya, iko hila imetawala, yako mawazo ya kipepo ndani yako yamekaa ndani, yamekaa ndani. Wewe kila kitu unaona hakiwezekani, unaona Mungu kama hawezi, unaona Mungu kama hawezi kutenda, inaonekana kama hana nguvu. Sikiliza, hilo ni wazo la kipepo ndani. Sambaratisha, vunja vunja, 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 vunja vunja. Kila wazo, kila wazo, kila wazo la kipepo, la kipepo ndani yako linalosema hautavuka, linalosema utashindwa, linalosema hautaendelea sana, linalosema utarudi nyuma, moto upite moto, moto upite moto, moto upite moto, moto upite moto, moto upite moto kwa jina la Yesu. Moto upite moto, moto upite moto. Kinachopigana, kinachopigana na wazo la Mungu, kinachosema mambo ya Mungu ni upuuzi, ni mambo ya kawaida, lazima kiangamie ndani yako. Kivunje, kivunje, kiharibu, kiharibu kwa jina la Yesu, kiharibu kwa jina la Yesu. Ndio kantarebosha, ndio, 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 ndio. Omba, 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 omba. Haribu, haribu, haribu. Kantaribusia man. Omba na moyo wako kabisa. Huko ndani ya moyo lazima vitoke vitu. Huko ndani ya moyo lazima viharibike vitu. Huko ndani ya moyo mapando asiyopanda Baba wa mbinguni ndani yako lazima yang'oke, lazima yang'oke, lazima yaharibike, lazima yaharibike, lazima yaharibike, lazima yaharibike kwa jina la Yesu, lazima yaharibike. Kantaribush rikukuria manarawasia. Kandariko kuria mana ribusia mandarawasia kandariko kuria bushikenda. Ndio, ndio. Omba kwenye moyo, moyo wako huo, moyo wako huo, moyo wako umetunza mambo mengi mabaya, umebeba tabia za ajabu. Kuna zingine umezifungia huko ndani, watu hawazijui. Una mawazo ya ajabu mabaya yamekaa huko ndani, yanazuia muujiza wako, yanazuia baraka ya Mungu. Umeyatunza huko ndani, yamekuwa ni giza. Mungu anasema siwezi kukaa kwenye giza, siwezi kumtumia mtu ambaye ni mtumishi wa giza. Anaona giza kama ni nyeupe, anaona giza kama ni mwanga. Maana giza ni kwa ajili ya wenye dhambi, sio watu waenda mbinguni. Yeye ni nuru, hushuka kwenye nuru. Hiyo hila iliyo ndani yako, ile wazo inayozalisha hila, linalozalisha mambo mabaya, kwa jina la Yesu ling'oke, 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 Lipasuke, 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 lipasuke kwa jina la Yesu. Lipasuke, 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 lipasuke. Ndio. Kantarebush. Kantariko kuriamanda. Rihusha banderebush. Pasua, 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 pasua. Pasua, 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 pasua. Uwepo wa Bwana uko kwa ajili yetu. Nguvu hizi Mungu ameachilia tuweze kuharibu hivi kifungo. Hichi kifungo kiharibika, kiharibike, kiharibike, kiharibike. Hilo wazo la kipepo lililoko ndani yako ndio linakufanya uonekane mbaya, hata kama una sura nzuri, lakini wazo la kipepo ndani yako limeharibu sifa yako, limeharibu sifa yako. Maana hata majibu yako ni mabaya kwa sababu ya wazo lililoko ndani yako lile baya, lile baya, lile baya la kipepo, la kibinadamu ndani, lililobeba hila, lililobeba kutokumtii Mungu, lililobeba kutokumtii Mungu, kwa jina la Yesu. Yes, yes. Kantarebush. Rimandarasia. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ipite ndani yako. Ipite na kusafishe kwa ndani, iondoe kabisa, ilete mwili mpya, ilete moyo mpya, ilete wazo jipya, ikae wazo jipya ndani, lipe kiti wazo jipya la Mungu ndani yako, lisitoke la kipepo, likae la Bwana linaloweza kuzalisha mema. Oh, la kipepo ling'oke, liharibike kwa jina la Yesu, lipasuke, liteketee tikitiki kwa damu ya Yesu. Kantarebos. Yes, yes. Yes, yes. Kantarebos. Yes, yes. Yes, yes. Moto upite ndani yako. Omba, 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 omba. Jiachilie dakika moja. Jiachilie. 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 Yes. Pray. Shekenda rimanderebus. Kantare. Damu ya Yesu ikutakase na kukuponya. Uwe mzima hata kama kuna magonjwa ndani yako. Na kutangazia uzima na uponyaji ndani yako. Kantaribush. Moto usizimike ndani ya moyo wako. Kuharibu hilo wazo, kuharibu mfumo wa wazo, kuharibu hata hayo maisha yanayoleta hayo mawazo, kuondoa mtandao wote wa mawazo mabaya. Baada ya kumtafakari Mungu na tafakari dhambi. Baada ya kumtafakari Mungu na tafakari matatizo. Baada ya kumtafakari Mungu na tafakari magonjwa. Baada ya kumtafakari Mungu na tafakari kushindwa. Hilo wazo livunjike na likemea kwa jina la Yesu. Linapingana na uwezo wa Bwana. Linapingana na uwezo wa Bwana kwa jina la Yesu. Kantaribush. Yes. Nataka niombe kwa ajili ya sadaka. Yes, yes. Ndio, endelea kumshukuru Mungu. Kantaribush man. Riko kuria mandiribush. Kantari mandarabasi. Bayangu asante. Dakika tuenda kukutolea sadaka zetu. Ukazitakabari. Ukazitakabari. Ukazipokee. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu aliye hai. Kantaribush. Neema yako juu yetu. Neema yako juu yetu. Ukajifuna kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Karibu kwa uimbaji, kaa kwenye kiti. Karibu kwa uimbaji na karibu pia kwa ajili ya utoaji wa sadaka.